Ukaanza kuongea nao video call ukaanza waonesha au ilikuwaje?
Sikuwa naonesha, nilikuwa natoka uani kuoga.
Sasa uliwaamini ajua nini na unajua kakako ndo aliwaposti sijui nini?
Mie sikujua kama walikuwa, yani sijua kama walikuwa wanataka kulipiza, hapana, sikujua yani. Mtu ajuaji vya mbele.
Okay.
Nikapokea wenzangu hapo hivyo kaka video na ndio kisi nilikuwa navala. Nimeshukuru Mungu sikuonekana eti kima kitu cha maana. Nilionekana tu kifua na mapaja tu basi.
Ulisema ni wanani, walikuwa wanani? Wataje majina yao.
Nandy wa Kempo ndio yo Nyazo. Na nani Mwasite, Mama Pi na Sister Mira.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello bana, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Bila kamera zetu tuko na mapiskali wawili, wadada ambao ni maarufu. Mara ya tatu sasa tunakutana nao kwenye interview zetu. Nataka tupige mastori kidogo tu tujue sasa hivi wanaendeleaje na mambo yakoje mpaka sasa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mwasite. Uko poa?
Niko poa.
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Nikuite Tonkyu au Jeni?
Niite Veva.
Beba. Okay, sawa. Nafurahi kukutana na nyie tena kwa mara nyingine. Hapa ni Aidao kwenu. Labda kwanza mna kitu gani cha kuniambia kuona natoka mbali kwa sababu yenu? Mna kitu gani cha kuniambia? Tuanze na Mwasite.
Hongera na Mungu akuzidishie kia kututazama mara kwa mara.
Okay. Asante sana. Wewe pia una kitu gani cha kusema hapo Veva?
Hongera, Mungu akubariki. Na tumeshukuru kwa kuja kututembelea.
Sawa. Ungekuwa unajitahidi kuongeza sauti na kufocus na huko, okay? Simu ni yako, usiogope. Sawa, nadhani sio mara ya kwanza tunapiga mastori. Nataka kujua tu maisha yakoje, watu mtaani wanawazungumzia vipi na ile mambo nyie mnaichukuliaje? Tuanze na Mwasite.
Aha, maisha yako sawa. Mambo hakuna mtu hawezi kuzuia mtu bila hawezi kuzuia mtu kusema. Cha kwanza hicho hawezi kuzuia mtu kusema kabisa. Mimi nachukulia kawaida tu. Maana mimi ni binadamu na binadamu wote anapaswa kusemewa. Sio wote mwenye atakupenda.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Na kwako pia Jenny, unasemaje kuhusu hilo?
Kuhusu haya.
Labda watu wanavyokuongelea, hey, sema kisi tulipita pale wanakuambia eti oh, usiseme tena Tonkyu, useme kwa ile kitu wako kwa unaichukuliaje labda?
Yaani chukulia kama vile shobo tu.
Wanakushobokea.
Yeah.
Wadada wa Boys ndio walikuwa sema hivyo, wanakushobokea.
Shobo tu.
Kuona kuna hisia wadada wa Boys wakikusema vibaya ni shobo zao.
Yeah, shobo zao.
Mpaka sasa bado unasimamia msimamo wako kwamba wewe ndio piskali wa kwanza Boys na idao yote kwa jumla.
Yeah. Yeah.
Hivi ni kitu gani kinakupatia kiburi sana mpaka useme hivyo?
Sio kitu.
Okay. Au kuna unatongozwa na wanaume wengi kukuwazidi na unawakataa?
Hakuona.
Ni uzuri tu au ni uzuri tuseme?
Ni uzuri tu.
Na rangi, nyashi.
Na rangi. Na nyasi.
Sawa bana. Sasa nataka kujua pia nyie ni marafiki na urafiki wenu nataka kujua kwanza ulianziaga wapi mpaka mko marafiki ba karibu hivi, tukikutana kwa interview nataka tubaoje mwe wawili. Urafiki wenu ulianziaga wapi? Tuanze na Mwasite.
Urafiki wetu ulianziaga nilikuwa na mazoea na kaka yake.
Okay.
Ya sasa nikaenda kule kwa hoteli akaniulizaga mafuta, dadangu alikuwa anauzisha mafuta, ndio karibu yetu ulianzaga hapo hapo hivyo. Tukapatana manamba, vipi, safi, mzima mzima. Yani kama hivyo tunaenda sehemu tunaenda sehemu wote hivyo na hivyo. Hadi hivi.
Mlizoeana kaka yake, mkaenda kwa hoteli, sijaelewa hapo.
Kwa hoteli kwa walifikiaga hawa. Walifikiaga kwa hoteli ile kule Meridian. Ya sasa tuwa na kaka yake, mie, dada yangu na wengine hivyo waigizaji. Ya tukaenda shoot hiyo siku.
Jamani, msiniwazie vibaya, nimeuliza kwa hoteli kwa sababu akuifafanua, ila sio mbaya. Tuko bien. Ni haki yangu kujua kwa sababu watu wanataka wakuelewe zaidi. Sawa. Na wewe unaweza kutuambia kwa ufupi urafiki wenu, mambo yakoje mpaka sasa?
Tupo pazuri tu.
Urafiki wenu ulianzaga hapo na unajifilije kuwa na urafiki wa karibu sana na huyu dada?
Naona tupo sawa kabisa.
Wala watu tu wanataka kuchonganisha. Yeah.
Wale ambao wanataka kuwachonganisha unaweza kuwaambia nini?
Yaani wakae mbali na rafiki yetu, rafiki yangu.
Kipenzi.
Yeah, damu damu.
Ah, kwa hapo hivyo masiri zako anazijua, siri zake anazijua.
Yeah, watu wenyewe na vijana.
Niambie kwa masiri yenu kwa mnafichana ni aje?
Hapana. Hapana.
Eh? Kama unajua boyfriend wake, unajua boyfriend wako na unataka olewa, mnaniambia tu na mimi nishakuwa rafiki yenu. Mara tatu tunahojiana.
Ah, hapana.
Sawa sawa. Ah, Mwasiti. Ako kwa nianze na Veva. Veva. Nataka kujua. Naanza na wewe kwa sababu nitaka kumuuliza hili swali lakini wewe utaijibu kwanza, baadaye wewe kufafanua naye nitamuuliza kama rafiki yako.
Yeah.
Nataka kujua kuna picha zilisambaa au picha ilisambaa ambayo ilikuwa inataka kuleta aibu fulani kwa upande wako. Ile picha uliiona. Baada ya kuona ile picha yako ambayo ilikuwa kidogo ya aibu, ulipokeaje taarifa na kuona vile vimeanza kupostiwa? Ulijisikia aje wewe kama wewe?
Yaani nijisikia roho nauma kabisa. Nikakaa siku 3.5 sikuli, nikulialia. Ah, nilisikia kama roho, yaani roho yangu ilikuwa nauma sana yani.
Okay. Sawa. Familia, kwa upande wa familia walisemaga nini baada ile picha kuvuja?
Yaani mamangu alisemaga sana, kisha kaka yangu na mama yangu. Mpaka ananiambia eti nitakuchinja na mapanga. Ah, yani nikajisikia roho sio yangu.
Okay. Sawa. Sasa kwa upande wa mahusiano yako, labda boyfriend wako alisemaga nini?
Nilimuuliziaga, nikamuuliza wewe ndio uliniposti? Eti hapana, sio mie. Kwanza mimi na wewe tunakuwa naongea kwa video na uko hivyo, eti hapana, sio mie. Nikasema ndio hivyo, nikamwaminia jua mimi na hatuwezi fanya hivyo.
Sawa, zile video au zile picha ilikuwa kwaje mpaka ukajishika vile, au ilikuwaje mpaka ile video zikawa zimevuja tu na ambazo wewe inaonekana wewe mwenyewe unajua kile ulikuwa unafanya?
Ya, nilienda kwa Walmart, nikaanza ongea na video call. Nikamwambia eti moto yangu inaisha. Yaani msubiri sasa nikifika kwa nyumba tutaongea. Kama hivyo nikakata simu yangu.
Sasa ukafika kwa nyumba ukawapigia au vipi?
Nikafika kwa nyumba, yeye ndio alinipigiaga, sio mimi niliwapigia. Anajua kama wanataka shobo na watu wa Marekani. Watu wakikuwa na tamaa ya mane. Ndio hivyo.
Ndio ukaanza kuongea nao video call ukaanza waonesha au ilikuwaje?
Ah, sikuwa naonesha, nilikuwa natoka uani kuoga.
Sasa uliwaamini ajua nini na unajua kakako ndo aliwaposti sijui nini?
Mie sikujua kama walikuwa, yani sijua kama walikuwa wanataka kulipiza, hapana, sikujua yani. Mtu ajuaje vya mbele.
Okay.
Nikapokea wenzangu hapo hivyo kaka video na ndio kisi nilikuwa navaa. Nimeshukuru Mungu sikuonekana eti kima kitu cha maana. Nilionekana tu kifua na mapaja tu basi.
Ulisema ni wanani, walikuwa wanani? Wataje majina yao.
Nandy wa Kempo ndio yo Nyazo. Na nani Mwasite, Mama Pi na Sister Mira.
Kundi nzima. Na wao wana trend hiyo na walifanya hivyo hivyo pia wana trend na wajali kwenye interview zao tunaona.
Ya, wana trend kupitia bya mbesi. Bya mbesi ndio wanatuma mpaka trend.
Na wanasema hawajali.
Abajali si ni upumbavu. Ya.
Una kitu gani cha kuambia?
Yaani mkae mbali na mimi kabisa. Msinifuatilie.
Okay.
Ya. Mkae mtulie. Sio kuonesha bya mbesi eti ni season, ni season. Mwanamke hapaswi kuwa hivyo. Tulieni.
Okay. Sasa hakuna shida. Kaka yako naye alisema nini kuhusu hili jambo sasa?
Ya, kakaangu alisirikaga sana sana tu. Ya, ndo.
Poa poa. Nataka niulize sana Mwasiti, wewe kama rafiki yake, ile taarifa ulipokea vipi na kitu gani ulimshauri kama rafiki yake?
Ile taarifa kwanza nipokea mbaya kwa sababu ni jambo la aibu. Ya, jambo la aibu. Na pia nilimshauria asijali, cha kwanza kuonekana yote, alionekana tu mgongo tu, yani tuseme ubavu ndio alionekana, lakini yeye yote hakuonekana. Nikamwambia eti utulie, kama ni mwanaume Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kweli kama alikuwa anaongea na nani? Na mwanaume. Nikasema hivi, usizidishe tena ingine siku kuongea na nani? Na mwanaume kuna nini? Ku video call na huku uko navaa. Akaniambia ati hapana, sio mwanaume, nilikuwa naongea na Sister Mira.
Sasa baada ya hapo wewe una kitu gani cha kumshauri rafiki yako sasa hapa kama unamuona hapa?
Rafiki yangu kumshauri kama ni kweli na kama iko na hiyo tabia ya kuongea na mwanaume na huku iko na nani, aache.
Aache.
Kimoya kio kimemtishia hadi siku 3 hakuli ugali. Kwa hiyo wengine aache, maana kitatoka hapo ni aibu. Hakuonekana yote lakini alijiima raha. Je, akishaonekana yote tutaona tu.
Yes, watazamaji.
Macho haina pazia. Ya, kwa hiyo aache kama iko na tabia kuongea na mwanaume na kuko navaa manguo.
Okay.
Yeah.
Na wewe wape neno la mwisho wale wa akina Nandy na wengine ambao uliona walikufanyia hivyo.
Yeah. Nawapatia onyo wakae mbali na mimi. Sitaki wawe wananifuatilia maisha yangu.
Okay.
Kama najirusha biambizo jirushe kwao huko na sitaki kufuatiliana.
Okay.
Yeah, na waache tamaa kabisa. Sivyo watahusisha hata wazazi wao.
Okay, watazamaji, hii hapa ni Son TV. Tuko Idaho Boys na kama mnavyoona wanadai kuwahi, ndio maana tumeenda haraka haraka, wanapigiwa masimu wawe nyumbani. Tumemaliza kama hivyo. Tutapata muda nafasi nyingine, siku nyingine tutawatafuta, tutaongea mengi. Mimi ni Shabani Osée, hii hapa ni Son TV. Najua mada ilikuwa nzuri lakini imeishia njiani kutokana na wanawahi nyumbani, wanahitajika. Hii hapa ni Son TV, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Huyu hapa ni Jenny aka TONKYUU. Huyu hapa ni Mwasite. Sawa, watazamaji, hii hapa ni Son TV. Ni mwendelezo tu tunaendelea kwa sababu hapa tuko na Maza Queen aka TONKYUU. Veva OG kutoka Idaho Boys, tunaendelea. Ni mwendelezo kabisa, nimeona tuna mengi ya kuongea. Tupige mastori tena. Sasa Queen Maza Queen, nataka kujua wale wenzako walivyokutaka kukulipizia kisasi wa kuposti. Hivi wewe una kitu gani cha kuambia kwa sasa hivi?
Mimi sijakuwa kitu ya kuambia kabisa.
Akina Nandy, ulisema Nandy na nani na nani?
Yeah, yani Nandy wa Kempo na Mwasite na Sister Mira.
Sasa mbona wao kama hawajali, wanaona ni mafashion lakini pia wanasema eti ni ma season. Yaani kama wenzako hawajali na hivyo, sasa unahangaika mbona?
Mimi sihangaiki na kitu. Kila mtu anahangaika.
Okay. Wewe ulisemaga eti ulikaa siku ngapi bila kula?
Nikaa siku 4.
Siku nne. Ulikuwa una bila kula.
Yeah.
Kwani kama ndio unahangaika navyo?
Nishapita hivi.
Sasa mahusiano yako haikuharibika juu ile situation au vipi?
Hapana.
Nikikupa muda wa kuongea na wale madada, unaweza kuwaambia kitu gani?
Nitawaambia tu wakae mbali na mimi tu. Mimi sio ndugu yao. Kila mtu akae kivyake. Kama anajirusha vyambe ajirushe kwao. Ndio hivyo.
Wachana maisha yako.
Yeah, wachana maisha yangu.
Wakiendelea utafanya nini?
Yeah. Naweza waua.
Unaweza waua?
Yeah.
Da. Kwa nini unawachukia sana?
Nawachukia sana, yani tena wakae mbali na mimi.
Uongee nao unawaambia kule kama mbona kama unawaogopa.
Mimi hapana, mimi siwaogopi.
Unawaogopa jani?
Hapana.
Hauangalii sasa.
Niko naangalia mbona.
Ongea nao na washota vidole.
Nitashuta kamera sio ati nashuta mtu. Angekuwa ati Mwasite iko pale ningekuwa namshuta.
Ufanye kama basi unaongea na Mwasite.
Mwasite.
Ule pale ongea na kule. Ule Mwasite wa Kempo.
Mwasite wa Kempo. Yeah, nataka nimwambie tu akae mbali na mimi, mimi sio size yake. Sitaki tu vurugo na mtu. Wajirushe vya mbisa wanajirusha kwao sio kwangu mimi.
Okay.
Ndio hivyo.
Da. Bahati yako ilikuwa ni picha tu. Sasa ila kuna mtu anasema ana video. Hivi video yako sasa ikivuja utafanyaje?
Sitafanya kitu, ni kawaida tu. Yeah.
Na wewe kwa akili zako kwa nini ulifanyaga tukio kama ile mwanamke mwenye akili? Eh? Hivyo utalaumu wao au tukulaumu wewe? Kosa ni ya nani?
Kosa ni yangu.
Ni yako? Kwa nini sasa uwachukie wenzako na kosa ni ya kwako?
Sasa siwezi mpaka mwenzenu mnaweka video ile mpaka tunamuona anashika mwenzako ni picha vya hapana. Sio sawa.
Sasa kwa sababu wao walipostiwa, kosa ni ya yule mwenye aliwaposti au ni wao?
Sasa ni aliposti au ya kwao?
Ni ya kwao.
Kivipi sasa?
Kwa nini waposti? Na mimi naongea nao kama vile kwa uzuri, tena wenzangu kumbe wanaongea na mimi kwa ubaya. Sio vizuri.
Sio bana.
Baridi.
Sawa. Wewe ni mwanamke wa kwanza Idaho kuwa na uzuri na ni kweli tunaona Mother Queen ni piskali au vipi?
Yeah, mimi ni piskali kumzidi hata simu yani.
Simo sio piskali, Simo ni handsome.
Simo ni mtu mweusi.
Au sio?
Ndio.
Simo anaishi wapi?
Anaishi hapa Boys.
Au sio?
Yeah.
Okay. Sasa wanawake wengi washafanya matukio ya mbaya ya kujiposti. Una kitu gani cha kuambia? Na kwa sababu wewe umenusurika, yako ni picha tu ili trend, lakini pia haionekani vizuri vizuri. Una kitu gani cha kuwashauri wale ambao haijawatukia sasa matukio?
Yaani wakawa watulie jamani. Na kuongea na watu wa Afrika ma video mwache mpunguze. Yeah.
Kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Yaani ni baya sana.
Kwa sababu akiona video zako atakuwa kuomba omba hela, au sio?
Ndio hivyo.
Ili azivute.
Ashavuta hana tena, hana nazo tena.
Nani?
Si we si wenyewe gisi waliotumia mapicha. Sio eti kama Mwasiti. Mwasiti ana video na nini. Najua Mwasiti ashavuta ile vyote. Ndio hivyo.
Au sio?
Balida.
Okay, labda nikupe neno la mwisho kuongea na watazamaji wetu. Lakini pia wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano yako. Ongea na boyfriend wako, ongea na watazamaji wetu.
Ah, hapana. Mimi sijakuwa na mchumba.
Uko single?
Niko single.
Okay. Watazamaji, hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Ozi. Tuko Idaho Boys, huyu hapa ni TONKYUU. Sema TONKYUU kwanza.
No, hapana.
Unajua dada ni mtu maarufu sasa kwa sasa hivi, Marekani nzima wanamfahamu. Nilikuwa mpirani pale sehemu moja wanamuomba picha, tupige picha na TONKYUU. Lakini unashangaza kwa sababu unakataa kuitika jina lako. Alafu nikwambie siri ya hilo jina, ukilikataa ndo linashika sasa. Kubali kuitwa TONKYUU.
No, siwezi kubali. Nakubali kuitwa Mazakundi Veva, ndio jina langu.
Watu wa Idaho mnisaidie kukuza hilo jina, TONKYUU ndio jina lake.
No, hapana, sio hivyo dada zangu, hapana kabisa. Wewe Shabani, acha hivyo.
Eh bana, tumemaliza kama hivyo. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Oze. Nilikuwa na Maza Queen, TONKYUU Veva. Piskali wa Idaho ndo wa kwanza Idaho yote. Ukibisha andika comment yako.
Yeah, mimi na rafiki yangu Mwasite. Mimi mwacha Mwasite?
Mwasite pia ni piskali lakini TONKYUU ndo wa kwanza, au sio?
Ah, hapana. Ah, mzuri kunizidia.
Au sio?
Yeah.
Yaani kutoka wewe ni yeye akisha wengine wanafuata.
Yeah, hakuna
Ulisema unawazidi nini?
Ah. Mimi si wazidi hata kitu, nawazidi tu rangi tu.
Wanaume hapo utakanga kama nini?
Ah, kaka buchungu.
Au sio bana? Mimi ni Shabani Oze, hapa ni Son TV. Subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.